Tumekamata watoto takriban 39 wa mitaani ambao wako hapa hapa mtawaona, ambao hulala na kuishi katika mazingira hatarishi katika maeneo ya Sido, Mwanjelwa pamoja na maeneo ya Mafiati katikati ya jiji la Mbeya. Range yao ni kuanzia miaka 10 mpaka miaka 16. Hakuna mtu mwenye miaka 18. 10 mpaka 16. Huyu mwenyewe ana miaka 14. 14 sio? 14.
Eva John ni afisa ustawi wa jamii natokea halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeweka mpango maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kwa lengo la kuwasaidia na kuwaunganisha kwenye familia zao. Kama alivyosema wote, karibia asilimia kubwa wana walezi wao, ila tu ni changamoto, ukiwahoji ni changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia. Wengine wanaweza kukuta yatima amekabidhiwa labda kwa mama mdogo au mama ambaye anamuita mama mdogo wa kufikia, yani anakuwa anakutana na changamoto mbalimbali. Labda mtoto kutokana na kubadilisha mazingira na kutokutambua labda majukumu yake, wajibu wake, anaweza akahisi kwamba kama anaonewa, mwisho wa siku akaingia mtaani. Kwa hiyo tuna balance, unaweza kukuta ni wazazi ama mwenyewe mtoto kutokana na kutokuelewa kama yeye ni mtoto ana wajibu wa kufanya. Labda mwingine anakuambia tu nimeondoka kwa sababu napewa kazi ya kuosha vyombo, kazi ya kufua, vitu ambavyo ni kawaida tu. Mtoto akielewesha pamoja na familia kwa ujumla kwa kushirikiana, basi wachukue majukumu kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi la kuwahoji na kuona namna gani tunawaunganisha na familia zao.